Kuna maswali ambayo watu wengi sana wanajiuliza na wananiuliza, lakini ninapoulizwa na tafuta tu jinsi gani ya kuweza kujibu, lakini leo nijibu miongoni mwa maswali ambayo ninaoweza kuulizwa mara kwa mara. Naulizwa redio ni nini, na wengi sana katika hili swala wanajua wao wanavyojua, lakini wengi pia wanajua kama wanavyojua. Lakini kitu kimoja tukifahamu leo, tunapozungumzia neno redio, redio sio ile receiver ambayo inayotumika majumbani ikachomekwa katika switch then tukatafuta station afu tukaanza kusikiliza hii ni station gani ili tuweze kusikiliza. Lakini redio sio hile. Redio ni sehemu, ni nyumba hivi ama ni kituo ambacho watu wanatumia ili kuwahabarisha watu wengine. Hiyo ndio redio. Lakini kile kinachotumika nyumbani ambacho kinachobeba yale mawimbi sauti ama zile frequency, ile inaitwa receiver, au kwa kuongeza nyama zaidi unaweza ukaita radio receiver. Lakini radio, mfano wa radio, unaposikia Clouds ile FM ile ni radio, unaposikia Wasafi FM ile ni radio, unaposikia East Africa Radio ile ndio radio, kile kituo ambapo unapokuwa nyumbani ukinapochagua frequency labda sijui tisini na ngapi nukta ngapi themanini na ngapi nukta ngapi, unapo switch katika ile receiver yako ndio inaweza kukupatia ile mawimbi sauti ya frequency husika. Kwa hiyo leo na kunapoendelea, jua hivi, redio ni station ama kituo watu wanapoweza kuwahabarisha wengine, lakini ile ya nyumbani tunayochomeka katika socket zetu ama switch, ile inaitwa radio receiver ama receiver. Na mimi ni Morris Samson, acha kujipoteza, jamii inakuhitaji.